Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Tulionayo usiku huu: enzi za wakati wa vita baridi zarejeshwa na Trump Marekani, kwani aamuru kutoza ushuru bidhaa za chuma na aluminium. Nchi za Muungano wa Afrika ambazo zimepeleka wanajeshi wake katika kikosi cha Umoja wa Mataifa Somalia zafoka kutokana na agizo la kuwapunguza wanajeshi hao. Leo katika sehemu yetu ya burudani tunazungumza na mmoja wa wasanii nyota Afrika Mashariki, Rayvanny, ambaye anapania kuwavutia mashabiki wazungu.
Kwa nashukuru Mungu toka nilipoanza nilipofika mpaka kuchukua tuzo kama BET, lakini pia na wish niende mbali zaidi. Yeah, nikija hata huku wazungu wao wanaomba selfie, yeah.
Na katika michezo, katika mashindano ya kusisimua kabisa, bingwa wa Ethiopia wa kike Genzebe Dibaba amenyakua ushindi wake wa tatu wa mbio za ndani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maelezo, maoni na vile vile burudani. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Marekani inapanga kutoza ushuru bidhaa za chuma na aluminium zinazoingizwa nchini humo. Jambo hili limewakasirisha washirika wakuu wa kibiashara wa nchi hiyo kwa kuhofia kwamba mpango huu utazusha vita vya kibiashara ambavyo vitaathiri sana uchumi wa nchi hiyo. Donald Trump, rais wa Marekani, anarejesha hatua ya enzi za vita baridi ambavyo inaweza kutumika kwa miaka mingi katika utawala wa Reagan, ambayo inamruhusu rais kutoza ushuru kwa ajili ya maslahi ya usalama kwa taifa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Viwanda vya chuma vilivyotelekezwa katika kitovu cha eneo kongwe la biashara za viwandani vimetoa mchepuo katika kumnyanyua Donald Trump. Asingelishinda uchaguzi kama asingeungwa mkono na kile kilichotajwa kuwa ni Rust Belts au mikanda ya kutu. Aliahidi kuwaokoa wafanyakazi wa viwandani kutokana na bidhaa hafifu, hata kama jambo hili litasababisha vita vya kibiashara duniani. Katika mwaka wake wa kwanza madarakani hakutekeleza ahadi hiyo ya kuwaokoa wafanyakazi wa viwandani. Lakini alipokutana na viongozi wa sekta ya biashara ya viwandani, ametangaza kuwa atatoza ushuru mkubwa kwa chuma na aluminium kutoka nchi za nje. Hatua hii imeleta utata mkubwa.
What's been allowed to go on for decades is disgraceful.
Kile kilichokuwa kimeachwa kuendelea kwa miongo kadhaa ni jambo la kuaibisha.
It's disgraceful. And when it comes to a time when our country can't make aluminum and steel,
Ikiwa itatokea wakati ambapo nchi yetu haitengenezi chuma na aluminia, na kuna mtu alisema hapo awali, na mimi nasema, ni kama una nchi kamili, kwa sababu bila kuwa na chuma na aluminia nchini kwako haiwezi kuwa sawa.
somebody said it before, and I will tell you, you almost don't have much of a country. Because without steel and aluminum, your country's not the same.
Chuma kutoka China ni sehemu ndogo ya chuma kinachoingia nchini Marekani, lakini kutokana na kukua kwa sekta kumesababisha taharuki duniani na kusababisha bei kushushwa, jambo ambalo limemkasirisha Rais Trump. Tayari jamii ya kimataifa imetoa lawama kali. Tume ya Muungano wa Ulaya imeonya kuwa itachukua hatua zake kujibiza kile ilichokitaja kuwa ni uingiliaji wazi wa Marekani kwa nia ya kulinda viwanda vya Marekani. Katika makao makuu ya serikali Marekani, maafisa wa Republican wenye vyeo vya juu wanaopenda biashara huria wamekuwa wakitaka jambo hili lifikiriwe tena na wamemtaka Rais Trump azingatie matokeo yasiyotarajiwa. Katika masoko ya hisa duniani kote kuna ile hofu kwamba hatua za kulipizana kisasi huenda ikisababisha kuuzwa kila kitu. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuwapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya taifa Kenyatta nchini Kenya, Lily Koros, ameagizwa kuchukua likizo ya lazima baada ya upasuaji wa wagonjwa kuchanganywa na kusababisha mtu mmoja kupasuliwa kichwa kimakosa. Madaktari walidhani damu ilikuwa imeganda kwenye ubongo wake na alihitaji kutibiwa kwa dharura. Hali ya mtu huyo kwa sasa hivi inaendelea vizuri. Mamlaka nchini Burkina Faso zinasema takriban watu 7 wamekufa baada ya shambulio kutokea mjini Ouagadougou.
Serikali inasema watu wanne wenye silaha waliolenga ubalozi wa Ufaransa na ngome ya jeshi wameuawa. Ripoti zinasema hali sasa imedhibitiwa. Walioshuhudia wanasema waliwaona watu waliofunika nyuso zao wakiwa na mabegi migongoni wakiwashambulia walinzi wa lango la jeshini. Haijajulikana nani waliopanga shambulizi hilo. Ulaya inakabiliwa na hali mbaya ya hewa. Kumekuwa na baridi kali sana wakati wa mfumo wa hali ya hewa uitao Siberia ukiendelea kusababisha matatizo sehemu mbalimbali. Upepo mkali na kumiminika kwa theluji nyingi kumesababisha barabara, usafiri wa reli, shule kufungwa. Mamia ya safari za ndege pia yamesitishwa katika uwanja mbalimbali. Mpaka sasa hivi watu waliokufa kwa hali hii mbaya ya hewa wamefikia 55. Mkutano wa viongozi wa mataifa yanayochangia katika vikosi vya kulinda amani nchini Somalia, AMISOM, umemalizika leo jioni mjini Kampala, Uganda. Katika mkutano huo ulioitishwa na Rais Museveni wa Uganda, wajumbe kutoka nchi zinazochangia majeshi yao wamejitokeza na mapendekezo yatakayowasilishwa kwa Umoja wa Mataifa wakitaka izingatie upya azimio lake la mwaka jana la kuanza kuondoa majeshi hayo ya walinda amani kufikia mwaka 2020. Mwandishi wetu Isaac Mumena anatuarifu zaidi.
Mawaziri wamekuwa katika kikao cha siku mbili pamoja na wakuu wa majeshi na mabalozi, ambapo leo wameungana na Rais wa Somalia Mohamed Farmajo pamoja na mwenyeji wake Rais Yoweri Museveni kuzungumzia hali ya usalama nchini Somalia. Swala kubwa ni azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 2017 la kupunguza vikosi vya AMISOM kurudi makwao, ambako tangu mwezi wa Desemba tayari wanajeshi 1000 wa AMISOM wamerejea nyumbani. Na hii viongozi hao wanasema itarudisha mafanikio waliyoyaleta nchini Somalia ikiwa vikosi hivyo vitaondoka. Hivyo na kutaka Baraza la Usalama libadilishe azimio hilo.
Urge the United Nations Security Council to reconsider UN Security Council resolution 2372 2017 on drawdown of the mission, restore AMISOM previous troop levels, and stay any further reduction.
Tunashinikiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lizingatie upya azimio lake la kuondoa majeshi ya AMISOM ili kuwezesha kudhibiti maeneo ambayo bado yanatawaliwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Swali ni kwamba serikali ya Somalia inaweza kuhimili na jeshi lake kujitosheleza katika usalama? Kwani mataifa ya Ulaya ikiwemo Marekani wanasema kwamba serikali ya Somalia inaweza kuhimili pamoja na jeshi lake na kulinda usalama wa taifa lao, kwani vikosi vya AMISOM vimekuwa vikishutumiwa kwa vitendo vya ubadhirifu na ufisadi, hivyo ni wakati mwafaka wa kurudi kwao.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar Kanas. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Marekani inapanga kutoza ushuru bidhaa za chuma na aluminium zinazoingizwa nchini humo. Jambo hili limewakasirisha washirika wakuu wa kibiashara wa nchi hiyo wanaohofia kwamba mpango huu utazusha vita vya kibiashara ambao vitaathiri sana uchumi wa nchi hiyo. Mkutano wa viongozi wa mataifa yanayochangia katika vikosi vya kulinda amani nchini Somalia, AMISOM, umemalizika leo jioni mjini Kampala, Uganda. Wajumbe kutoka nchi zinazochangia majeshi hayo wameutaka Umoja wa Mataifa uzingatie upya azimio lake la mwaka jana la kuanza kuondoa majeshi hayo ya walinda amani kufikia mwaka 2020. Naam, jukwaa limeandaliwa kwa tuzo za Oscars mjini Los Angeles, Marekani. Filamu ya Kenya iitwayo Watu Wote itakuwa kati ya filamu zilizoorodheshwa kushindania taji la filamu bora zaidi fupi kuhusu matukio halisi. Tulizungumza na Abdiwali Farah aliyeigiza kama Salah Farah, mwalimu aliyeuawa baada ya kuwazuia magaidi wa Al-Shabaab kuwatenganisha na Wakristo baada ya kuvamia basi walilokuwa wakisafiria kuelekea Mandera, kusini mwa Kenya. Judith Wambare ana maelezo zaidi.
Ni picha za filamu fupi ambayo ni miongoni mwa filamu zitakazowania tuzo mbalimbali katika awamu ya 90 ya tuzo za kifahari za Oscars. Mhusika mkuu kwenye filamu hii, Abdiwali Farah, anamuigiza Mwalimu Salah Farah aliaga dunia akiwakinga abiria kwenye basi. Ana matumaini makubwa kwamba filamu hiyo itatuzwa.
Obviously itashinda
Na ni kitu nimehakikisha kwamba yani itashinda.
Haikuwa kuigiza tu, bali alikuwa na hisia za kuwepo Mwalimu Farah mwenyewe.
Salah alisimama na aliishi ajili ya watu. Alikuwa yani hana fikra kuhusu yeye ama yani mimi alikuwa anafikiria juu ya watu wengine, watafurahia vipi, wataishi vipi maisha yao.
Salah alikuwa akisafiri kumwona mkewe aliyekuwa amebeba mimba ya mwanao wa tano. Sasa familia bado ina majonzi wakimkumbuka mpendwa wao.
Salah alisimama. Na kuna mambo mengi yalifanyika katika hii nchi, lakini hakuna mmoja aliweza kusimama ama akafanya act kitendo kama hiki isipokuwa Salah. Yeah. Hatuwezi ongea kuhusu hii.
Walioshughulikia filamu hii wanatumai watapata ushindi, lakini chochote kitakachotokea Jumapili usiku, watu wote imeweza kuwakumbuka na kusimulia hadithi ya Salah na wote waliokuwemo ndani ya basi lililoshambuliwa kwa dunia nzima. Judith Wambare, BBC, Nairobi.
Rais Akufo-Addo analenga kutatua hali ya uchafu wa mazingira katika mji mkuu wa Ghana, Accra, ambako wakazi sasa wamepita milioni 2. Mifumo duni ya kuzoa taka imesababisha mafuriko na kuzuka kwa ugonjwa kama vile kipindupindu. Alex Mureithi anasimulia taarifa hii kuhusu kiwango cha tatizo hili na jinsi mamlaka ya jiji inakusudia kulishughulikia.
Evelyn Nsuso mwenye umri wa miaka 15 anaishi Old Fadama, viungani mwa mji wa Accra. Alipatikana na homa ya matumbo.
I took food and I started having stomach upset, severe cough, and I was vomiting and headache.
Nilikula chakula na kuanza kupata maumivu ya tumbo, kichwa na kuanza kutapika. Na nilipoenda hospitalini waligundua nina homa ya matumbo.
So I went to the hospital and they said I have typhoid fever and they gave me medication.
Walinipa dawa na nilipata nafuu. Kwa sasa niko sawa.
So after taking it,
Kesi za maambukizi ya magonjwa kama vile homa ya matumbo na kipindupindu huripotiwa katika vituo vya afya wakati mwingine. Husababishwa na uchafu, takataka haikusanywi, mitaro ya maji iko wazi na hakuna huduma za msingi. Katika mji mkuu, tani 3,000 za taka zinazalishwa kila siku kulingana na baraza la mji wa Accra, na kuzikusanya ni changamoto kubwa. Inaponyesha eneo hili la Korle panapotupwa uchafu hufurika. Serikali awali ilijaribu kubadili mtazamo wa wananchi kwa kuweka siku moja maalum kila mwezi ili kufanya usafi, baada ya mlipuko wa kipindupindu mwaka 2014 kuwaua watu zaidi ya 100. Lakini wanamazingira wanasema haijasaidia lolote. Uongozi uliopo sasa umeifanya kuwa siku ambayo sheria za usafi wa mazingira zinatekelezwa. Rais Akufo-Addo aliahidi kutatua shida hii.
Hali ya uchafu wa mazingira katika mji yetu haifai kabisa. Mwaka huu serikali itatumia milioni 200 pesa za Ghana ili kukabiliana na suala la usafi wa mazingira.
Lakini mwanaharakati wa mazingira Alan Sapong anaamini kuwa uwekezaji peke yake hautatatua swala hili.
We have sanitation laws.
Naamini kuwa tuna sheria za kuhusiana na usafi wa mazingira. Kwa hivyo mamlaka ya miji lazima itekeleze sheria hizo. Watu wanapaswa kushtakiwa wanapochafua mazingira na wakati wanapotupa taka pasipostahili. Wanatakiwa kuhakikisha kuwa hukumu ya mahakama zinapaswa kufuatwa ili kuwazuia watu wengine kuchafua mazingira yetu.
Wataalamu wanakadiria kuwa Ghana inahitaji dola bilioni 3 katika miaka 10 ijayo ili kutatua changamoto ya usafi wa mazingira. Kubadili mitazamo kuhusu masuala ya usafi wa mazingira pia ni muhimu sana. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Karibu tena na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na taarifa za michezo. Karibu Zawadi.
Shukrani sana Mariam. Katika habari za michezo, Genzebe Dibaba wa Ethiopia ameshinda mbio za kusisimua kabisa na kutoa ubingwa wake watatu mtawalia wa mita 3000 mbio za ndani.
Bingwa Dibaba ndiye wa kwanza kunyakua taji kwa ushupavu wake jana usiku katika mbio hizo mjini Birmingham, na hivyo kufungua matumaini makubwa kwa Waafrika wengine wanaoshiriki. Sasa Dibaba analenga kunyakua ushindi wa mbio za mita 1500 mwishoni mwa wiki baada ya taji hiyo kumponyoka katika mashindano haya ya mbio za ndani mwaka jana. Anasema kuwa mwaka 2018 ni wake kung'ara. Nyota wa Ivory Coast Marie Jose Ta Lou alimwonyesha kivumbi bingwa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za masafa mafupi Elaine Thompson wa Jamaica na kushinda mbio za kufuzu za wanawake za mita 60. Ta Lou alikimbia kwa kasi ya sekunde 7.17 na anatarajiwa usiku huu kuvuka kwa kasi zaidi katika nusu fainali. Mwenzake wa Ivory Coast Maureen Ahoure pia alipendeza kwa kufuzu upande wa kundi lake. Na kiungo wakati wa Ghana Thomas Partey ametunukiwa nyongeza mkataba wake katika Atletico Madrid hadi mwaka 2023 kwa umahiri wake alioonyesha katika klabu hiyo ya Uhispania. Mchezaji huyo wa miaka 24 amefungia klabu hiyo mabao 5 katika mechi 35 tangu asaini mkataba mwezi uliopita mwaka jana. Alicheza mechi yake ya kwanza ya nchi yake Ghana dhidi ya Mauritius mwaka 2016 na amewafungia mabao hao mara nne wa mabingwa mara nne wa Afrika ambao mabao 14. Pia alikuwepo katika kikosi cha Ghana kilichofikia nusu fainali ya kombe la mataifa bingwa Afrika nchini Gabon mwaka jana. Vilabu vya ligi kuu ya England havitarajiwi kuanzisha utumiaji wa uamuzi wa video VAR msimu ujao, hata kama watatunga sheria ya mchezo huo watakapoidhinisha hapo kesho. BBC inafahamu kuwa timu nyingi zimewasilisha wasiwasi wao juu ya mfumo huo ulivyotumika katika mechi za majaribio, huku wengi wao wakipendekeza kutumiwa katika maamuzi magumu zaidi yanayoathiri uchezaji. Shirikisho la kimataifa la soka linatarajiwa kuidhinisha utumiaji wa VAR katika kombe la dunia nchini Urusi mwaka huu. Katika mechi za mwishoni mwa wiki, Andre Ayew anatarajiwa kuanza kikosi kwa mara ya kwanza mkataba wake wa pili na Swansea wanapochuana na klabu yake ya zamani West Ham. Swansea hawana majeruhi wowote baada ya ushindi wao dhidi ya Sheffield katika kombe la FA wiki hii. Kikosi cha West Ham nacho hakitarajiwi kuwa na mabadiliko huku wakiwa bila Andre Carroll, Pedro Obiang na Edmilson. BBC itakutangazia mechi hii hapo kesho kuanzia saa 12 saa za Afrika Mashariki. Naam, ni hayo tu katika michezo, Mariam.
Asante sana Zawadi Machibya. Rayvanny sio jina jipya katika nyanja ya burudani eneo la Afrika Mashariki na vile vile hata kati na kule kule magharibi wanamuelewa kabisa, na pia muziki wake umeweza kuvuka mipaka na kuingia maeneo mengi ya Afrika na kushabikiwa na wengi. Ametutembelea hapa London.
Kwa matege huko nyuma mgongongo.
Rayvanny ambaye pia ni mshindi wa tuzo la wanamuziki weusi BET ameamua pia sisi kutuingiza katika mashindano ya muziki wake maarufu katika mitindo ya Makulusa. Zuhura Yunus alikuwa mwanafunzi wake wa kwanza kabisa.
Lusa, hey, dansa. Hey, hila, oshila balish, hila, washikatalish, hila, like that.
Safi sana. Kabla hatujaendelea, hiyo ndio Makulusa.
Yeah.
Makulusa nini, umeitunga mwenyewe au ni nani, ngoma kikabila au kitu gani?
Yeah. Ni ngoma tu ambayo nimetunga mwenyewe, tulikuwa studio, Maphorisa, DJ Bag. Yeah, tukafanya.
Makulusa maana yake nini?
Neno tu tulitokea studio, hata halina maana yoyote. Yeah.
Kumbe halina maana yoyote, lakini nimekurudi vizuri, nimemudu, sio?
So ni kama dance tunafanyika. Yeah. Sana unaweza. Yeah.
Haya, tuanzie, unaelekea wapi? Najua sasa hivi uko juu sana upande wa Bongo Flava.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Nini mwelekeo kwa sasa?
Nashukuru Mungu, mwelekeo mzuri kama hivyo. Nashukuru Mungu toka nilipoanza hadi nilipofika. Mpaka kuchukua tuzo kama BET, lakini pia na wish niende mbali zaidi. Yeah, nikija hata huku wazungu wao wanaomba selfie. Yeah.
Kuna sasa hivi unafanyia kazi wimbo wote mpya?
Yeah. Kuna nyimbo mpya ambazo niko nazo na kuna albamu ambayo itakuwa inahusisha wasanii wa Afrika karibia wote, kwa sababu nimeshafanya collab nyingi, so nafikiria swala la album. Lakini pia kwa sasa project iliyopo ni Tiptoe Remix.
Ambao nimefanya mimi, Jason Derulo na French Montana.
Kwa hiyo tayari umeshavuka kimataifa.
Nashukuru Mungu, ndo hivyo tunaenda kujaribu.
Imekuwaje umeenda speed hivyo? Si umeanza juzi tu au?
Yeah, Mungu anasaidia.
Katika kundi najua uko chini ya label ya WCB, sio?
Yeah.
Na wengine huwa wanahisi labda kuna wengine wanapigiwa debe zaidi kuliko wewe. Wewe mwenyewe unajihisi vipi?
Yeah. Kwa Wasafi, kwa sasa hivi kwanza tuko kama saba: Rich Mavoko, Lava Lava, Queen Darleen, Diamond, Harmonize, Mbosso, mimi pia. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaenda kwenye njia yake.
Sasa bila shaka mashabiki wako wameongezeka kwa kiwango kikubwa.
Yeah, nashukuru Mungu.
Unadhani bado unahisi unatakiwa kuwa chini ya label?
Yeah, kwa sababu ujue kitu kizuri ni kwamba aliyekuona wakati una na akakuthamini mpaka umefika sehemu, basi mshikilie ili uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu hata ikitokea labda record label kubwa labda Marekani wananitaka mimi, hawawezi kuongea na mimi, wataongea na timu yangu, so wao watashare, lakini at the end of the day watu ambao mimi nafanya nao kazi siwezi kusema eti niwaache niende sehemu nyingine. Yeah.
Umefanya kolabo kama ulivyotaja na kina Jason Derulo. Mmetumia lugha gani katika hiyo kolabo?
Nimeimba Kiswahili kidogo, nikachanganya changanya na Kiingereza kidogo ili tuende sawa.
Bongo kwa sasa hivi nani anakutisha?
Kiukweli sio swala la kutishana, lakini wengi wanafanya kazi nzuri, wengi wanajituma Tanzania. Yeah, watu wanafanya wengi kazi nzuri, lakini mimi no, mi sishindani, nafanya vitu vangu mwenyewe.
Nani anakutisha? Hamna. Hata Diamond
Yeah. So swala la competition na kushindana, mi nafanya mziki wangu, lakini napenda kwamba sasa hivi mziki unakuwa kila mtu anafanya vizuri, yani hamna mtu analala. Wabongo wanafanya sana kazi, Kenya vile vile, kote. Yeah.
Sasa ile nilikupiga bao zuri sana. Hebu turudie tena nione kama sasa hivi niko fit.
Narudia tena, sitaki unishinde tena. Twende. Dansa makulusa. Hey, dansa.
Hapo. Aha.
Here we go. Gongo, dansa makulusa.
Ngongo.
Hey, dansa.
Sasa ngoje kidogo.
Gongo.
Tuendelee.
Dansa makulusa.
Nataka unajua nini?
Hey, dansa.
Nione kama Swahili wanayaweza. Hebu njoni.
Gongo, dansa makulusa.
Aha. Kitu dansa.
Hey, dansa.
Dansa. Gong gong gong.
Gongo, dansa makulusa. Hey, dansa.
Hebu tuwaone.
Gongo, dansa makulusa.
Dansa makulusa.
Hey, dansa.
Dansa. Gong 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 gong.
Dansa makulusa. Hey.
Dansa. Dansa makulusa. Dansa. Dansa makulusa. Dansa. Hela hela. Washilabalesh. Otashikotalesh.
Mambo si hayo Zawadi.
Mambo ndio hayo tena.
Mariam Omar nasema lala unono.
Basi mimi ni Zawadi Machibya, tukutane tena wiki ijayo majaliwa. Weekend njema, kwa heri.
Kwaherini.